Tumetoka kwenye nini maana ya utoaji? La kaduve hila hasubrahande. Kwa nini tutoe sadaka? Moja, kwa nini tutoe sadaka? Moja, chochote ambacho kinahitaji kuishi, kuwepo, kuendelea, kukua na kudumu ni lazima kitoe. Chochote ambacho kinahitaji kuishi, kuwepo, kuendelea, kukua na kudumu ni lazima kitoe. Chochote ambacho kinahitaji kuishi, kuwepo, kuendelea, kukua na kudumu ni lazima kitoe. Chochote ambacho kinahitaji kuishi, kuwepo, kuendelea, kukua na kudumu ni lazima kitoe. Kwa maana chochote ambacho kinataka kuendelea na mzunguko wa maisha ni lazima kitoe. Kwa mfano, mwanadamu au wanyama wanatoa hewa chafu ambayo tunaita carbon dioxide. Alafu hewa chafu inapokelewa na mimea kama chakula. Inapokelewa na mimea. Yaani manake mimea inategemea pumzi ambayo inaitwa carbon dioxide inayotoka kwa wanyama ili iishi. Alafu mimea nayo inatoa hewa safi. Hewa safi inayopokelewa na mwanadamu ambayo inaitwa oxygen ili mwanadamu aishi. Kwa hiyo unaona miti imetuzunguka, ilikuwa ni mapenzi ya Mungu kabisa miti ikae hivi ili sisi tuipe hewa chafu, alafu itumie kama pumzi yao, kama maisha yao, alafu na yenyewe tupe oxygen, sisi tutumie oxygen kama sehemu yetu ya maisha. Mwanadamu yeyote ili aendelee kuishi, Mungu aliweka mfumo wa kutoa. Ni rahisi mtu kufunga siku 7 kavu bila kula wala kunywa, ni rahisi. Lakini asipojisaidia siku 7 ni ugonjwa. It's terrible. Mtu anaweza kukaa siku 21 hajala chakula, tunasema amefunga and he's okay. Ila mtu akishavuka wiki ya 3 hajisaidii, constipation, ana ugonjwa. Kwa maana yake kuto kujisaidia, kuto kutoa panakaribiana sana na ugonjwa. Lakini kutoa hapana ugonjwa ndani yake. Na mimi niwape siri moja tofauti sana. This is why we give. Kwa sababu najua the part of our life ni sehemu ya maisha yetu. Anisikilize. Mamlaka ya kiungu alionayo Mungu inatokana na asili yake ya utoaji. Yaani Mungu ni Mungu kwa sababu ni mtoaji. Anamiliki mpaka na waovu kwa sababu ni mtoaji. Hivi na habari, mwizi mwenyewe anaweza kwenda kuiba alafu akasemaje, Mungu amenisaidia pale. Almost nichape risasi. Yasa Mungu amenisaidia pale. Nimechomokea pabaya pale. Almost nichape risasi. Ikuonyesha kwamba mamlaka ya kiungu alionayo Mungu inatokana na asili yake ya utoaji. Anatoa, Biblia inasema anatoa mvua kwa wema na waovu. Huyo ni Mungu wetu. Wewe mtu fulani akikosea hata chakula huwezi kumpa tena. Lakini Mungu anatoa mvua kwa wema na kwa waovu. That's why anabaki kuwa ni Mungu mpaka kesho, milele yote. Ni Mungu anayetoa kila siku. Imagine. Kidogo, hello. Niwaulize swali. Ni vitu gani vya haraka haraka ambavyo Mungu anavitoa kila siku? Cha kwanza? Yes? Pumzi moja. Mbili, mwanga. Thank you. Tatu, mvua. Ila mvua sio kila siku. Alafu jua. Thank you. Jua manake ni mwanga lakini pia na joto pia. Alafu giza. Mungu anatoa giza ili mlale. Mnajifahamu vizuri, ingalikuwa sio giza hapa msingelala. Hivi mnajua Mungu ameweka giza ili mlale. Yani that was very purposeful. Giza Biblia inasema Mungu huuluku giza. Hamjawahi kusoma kitabu cha Isaya? Anauluku giza. He formed darkness just for you ili ulale. Yaani mwanga ungekuwa unaendelea hivi, watu wangekuwa wanalala saa moja kwa siku na watu wangekufa prematurely wengi sana. Kwa hata giza Mungu ametoa. Mwanga Mungu anatoa. Hewa Mungu anatoa. Pumzi Mungu anatoa. Hata ile kwamba asubuhi inaanza, imagine jua lingekuwa linaamka linawaka kama linavyowaka la saa 8 ile asubuhi.
Tungekuwa tunaishije watu wa Mungu? Maana na kale kabaridi cha saa 11 paka kanaenda paka saa 5 hivi kana faida yake. Alafu kale kajua kameanza kuja kuja cha saa 4 kuelekea saa 5 tunakaita D. D. Na napata D. Mshike jirani yako mkono. Mwambie hivi, huo unaelewa haya mambo eh? Kwa hiyo natoka nje kidogo, nikajua fulani katamu sana. Kale cha saa 4 kanakupa vitamin D. He gives. Alafu tokea saa 6 sasa ndo analikomaza jua. Just for a benefit. Kuna mazao anakausha, kuna mboga zinataka jua fulani. It is like that. Kwa Mungu yuko vile ni kwa sababu ya utoaji. Yuko vile kwa sababu ya utoaji. So, ili kitu kiishi, kiwepo, kiendelee na kikue na kidumu, ni lazima kitoe. Kwa yote ambaye hatoi, unaelewa kuna hizi consequences zinamtokea. Yes. Yote ambaye hatoi ni ngumu sana akaishi. Kwa nini tutoe sadaka? Kwa nini tutoe? Jambo la pili. Sasa hapa nitabaki kidogo, hapa ndo takaa kidogo hapa. Hauwezi kujenga uhusiano imara na roho yeyote yenye nguvu. Hauwezi kujenga uhusiano imara na roho yeyote yenye nguvu, iwe ni roho wa Mungu au roho za kipepo, bila sadaka. Bila sadaka. Hauwezi kujenga uhusiano imara na roho yeyote yenye nguvu, iwe ni roho wa Mungu au roho za kipepo, bila sadaka. Hauwezi kujenga uhusiano imara na roho yeyote yenye nguvu, iwe ni roho wa Mungu au roho za kipepo, bila sadaka. Vivyo hivyo, hauwezi kupata matokeo kutoka kwao bila sadaka. They demand sacrifice. They demand giving. Wanataka utoe ili wajifunue kwa namna fulani. Saidia kuandika hii point. Iko ni sub point kwenye hiyo point ya pili. Kwani tutoe? Sadaka inatengeneza muunganiko na roho zenye nguvu. Inatengeneza muunganiko na roho zenye nguvu. Sadaka inatengeneza muunganiko na roho zenye nguvu. Ndio maana hauhitaji kumwombea mara tatu mtu anayetoa sadaka vizuri. Hahitaji deliverance. Hauhitaji kumwombea mara tatu mtu yote ambaye anatoa sadaka vizuri. Sababu hiyo tu peke yake it speaks a lot in the spiritual realm. Inaongea sana kwenye ulimwengu wa roho. Mtu yote ambaye anatoa sana, unahitaji kumfanyia deliverance. Unamfanyia deliverance kwa sababu ana muunganiko imara sana, au na roho wa Mungu au na roho za giza. Kinachofanya pawe na connection kubwa. Hii principle watu wa giza waliiba kutoka kwetu, alafu wanaifanyia kazi kama vichaa. Jaribu kufikiria, mtu saa 7 ya mchana jua liko hapa, anaonekana kabisa yule pale, anapiga nazi ya kwanza njia panda, pa pa pa, nazi tatu nne, afu anaondoka zake. Imagine, haogopi ya kwamba watamuona, haogopi ya kwamba watasemaje. Mtu anatoka mahali alipo, ana nguo moja tu, ana boxer peke yake, anaenda njia panda, alafu anaanza kuoga na kujimwagia maji mbele za watu njia panda. Haogopi tutamwonaje? Je, watampiga kwa mawe? Je, watamua? Haogopi. Sababu huwezi kuwa na muunganiko wenye nguvu kati yako na roho zenye nguvu bila sadaka. Very important. Yaani hii ni muhimu sana. Mtu mmoja alikuwa anasema kwamba it's only Christian who are rough in giving. Ni Wakristo tu ndio wako rough kwenye neno la utoaji because they don't understand it. Mtu nilikuwa nasikia nchi fulani wanaenda kutoa sadaka kwenye miamba, wanachinja mbuzi mpaka mwamba uloane damu mpaka kwenye basement mpaka chini. Yani imagine mbuzi ya kwanza labda itakuwa imemwaga damu kiasi fulani, watachinja nyingine. Yani manake painting ya ule mwamba ni damu. Ni kama mtu anayepaka rangi, anaopaka mwamba mzima kwa damu, alafu akishamaliza wameshatoa dhabihu. Huyo ndo mtu anayekusimama naye sokoni. Mtu anapotea, unaona tu amefunga biashara yake, unaona tu amefunga biashara yake, Listen to me very carefully. Anafunga biashara yake. Amefunga biashara yake just for 5 days. Umuoni yuko wapi? Alafu anarudi. Akirudi, wewe uliozaliwa mara pili unafunga biashara yako mwenyewe. Yeye alifunga siku 5, alafu just anaenda mahali, anaporudi hivi anakuja na nguvu ambayo inaita consequence, uharibifu kwenye biashara yako. Anauliza swali moja rahisi, haya mambo hayapo kule mtaani? Yapo. Tena mengi sana, yamejaa sana. Sisi ni watu pekee ambao tukitoa tunaambiwa tunawapiga au mnapigwa, lakini wao hawawaambii wale watu kule walioko nje wanaotoa kwenye madhabahu za giza ya kwamba wanapigwa. Let us think twice. Tuwaze mara mbili. Naomba kanisa tuwaze mara mbili. Mmewahi kusikia critic? Nauliza upande huu. Mmewahi kusikia mahali popote wale watu ambao wanaenda kutoa sadaka kwenye mapepo au kwenye madhabahu za giza wanalalamikiwa na jamii? Je, jamii inawaambia wanapigwa sana? Tena wao wanatoa watoto, mtoto ni zezeta, anamwaga mate hivi, ila jamii amlalamikia huyo brother aliyetoa mwanae kafara, haimlalamiki. Ila wachungaji tukisema toa tunawapiga. Ila hawa watu hawasemi ya kwamba wale waganga wa kienyeji wanawapiga watu kwa level ambayo wanakuwa mazezeta. Je, sisi tumemfanya mtu zezeta? Hatujamfanya mtu zezeta. Kanisa, blindness inaua kanisa, upofu unaua kanisa. Watu hao ambao wanasema kwamba hao mnaenda kwenye makanisa ya wahuni hao wanawapiga hela, mbona hamsemi ya kwamba wale watu ambao wanafanya tu kwa machizi wanapiga hela? Kwa nini iwe ni kwetu? Ni kwa sababu wanataka ufalme wa giza uendelee kuwa na nguvu. Na nakwambia haitawezekana. Si mimi na wewe tupo eh? Sema haitawezekana. Hawajaona bado. We are going to give like crazy people. Hawajaona bado. Tuta surprise. Bado hawajaona. Wewe anza tu hatua moja kwenda hatua nyingine. Tutafanya vitu vikubwa kwenye haya maisha. Mpaka ufalme utakuwa ni ufalme wa Mungu. Mpaka Tanzania itakuwa ni ufalme wa Mungu. Kama unaamini sema amen. People, they give a lot. Kwa mfano, naomba niwape illustration ya mtu mmoja hapa ambaye nimemwombea wiki iliyopita. Nilikuwa naongea naye asubuhi. Alikuja hapa mgeni, anisikia kwa njia ya redio. This is terrible. Hili jambo la ajabu sana. Yule dada alikuja hapa tayari ameshachana na mume wake na kama hivi, naye anaumwa. Yule dada ni mtu wa miaka kuanzia 30 na kitu kuelekea 40. Nisikilizeni. Mume wake amemwambia hivi, unauza ile duka, lakini ukishafunga mlango wa duka usirudi nyuma. Haya ndo masharti. Ukishafunga mlango wa duka usirudi nyuma. Yaani hata kama umesahau kiatu, tembea na mguu mmoja mpaka nyumbani. Ila ukishafunga duka usirudi nyuma. Alikuja hapa nilikuwa nazungumza naye. Yaani ukisahau kanga, umesahau sijui pochi, ukisahau mlango nani ufunguo wa nyumbani, acha mkavunje. Siku moja akawa ameacha mfuko wa una bidhaa fulani za watu fulani ambao anakwenda Mwanza. Sasa amefunga hivi, wale watu wakaja waambia, tupe mzigo wako, tunasafiri sasa hivi. Tunasafiri sasa hivi, tupe mzigo wetu. Wakamsumbua sana, sema no, si duka ile hapa. Ah, unaongea kitu gani? Si ile hapa duka, tupe mzigo, tunasafiri sasa hivi. Sasa siwezi kufungua, tupe mzigo wetu. Akafungua. Alipofungua akamkuta mama mkwe aliyekufa miezi kadhaa iliyopita anafanya kazi ya usafi. Anasafisha, anaweka bidhaa vizuri, na ile sanda ile ile ambaye anakumbuka na yeye alikuwepo wakati anavalishwa, anafuta, anaweka sawa meza. Mama mkwe! Kazimia pale pale. Sasa watu wa duniani wakasemaje? Malaria imempanda kichwani. Kamkuta mama mkwe ni mzima kabisa. Mama mkwe anafanya kazi ya usafi mle ndani. Kwa kila mkiondoka anafanya kazi ya usafi mle ndani. Mama mkwe physically akamkuta mama mkwe yule pale. Anasema toka siku hiyo ndo maisha yake yakafia pale. Mtoto wake akawa chizi. Mume wake akamwambia hivi, check check mwanamume alivyomwambia. These guys wanafanya vitu viovu sana. Mwanaume akamwambia hivi, ulifungua duka tena? Ndio. Umenivua nguo. Umeniaibisha. Yaani maana yake nini? Umemwona mama yangu. Maana yake ni jamaa lajua kabisa mama yuko ndani. Yamkini lenyewe ndo limemfanya vile. Linajua mama yuko ndani, lakini limemtoa kafara lenyewe. Linajua mama, ukifunga mama anaanza kufanya kazi ya kuuza hapo. Anafanya kazi ya kusafisha hapa. Linajua. Likaambia umenivua nguo.
Umeniaibisha mbele za watu. Na kwa sababu umeniaibisha sitaki nikuone mbele ya macho yangu tena. Potea. Kapotea. Na alipoondoka tu mwanae akawa zezeta. Na maombea hapa. Almost wanitafuna ngate ngate yale majitu. Alipokuwa aggressive. Huyu ni wakati na bado hajaona. Na hapo mtu anaumwa. Almost afya anasema ametokea Muhimbili. Almost kufa. Watu wanafanya yote haya. Alafu hawa watu hawasemi ya kwamba wale ndio wanaharibu watu. Ila sisi wachungaji ndio tunaharibu watu. Yule jamaa ametoa maisha ya mamake mzazi. Wao wanasema sisi 50,000 ndio tumekupiga wewe. Anasema mshahara wetu. Akili ndogo, processor yake ni ndogo, RAM 1.5. Watu wanafanya hayo mambo. Vic yule ambaye alikuwa anakaa hapa alikuwa shemasi wangu, anasema hivi, mbele ya nyumba yao pale, mbele yao kuna mti mmoja ambao anauita babu. Alafu kuna mtu mwingine uko mbele yake kidogo anauita bibi. Mzee yote akifa, waenda kumfukua, wanasafisha ile mifupa, wanaivunja vunja, wanakuja kuirushia pale juu, sio kuifunika juu, alafu itaendelea kushuka yenyewe chini. Anasema ule mtu umekula mifupa. Anasema makaburi yametapakaa mbele. Mama yake anasema akifika tu akiona makaburi, pressure inaanzia hapo hapo. Hawa wapigi. Hawa babu zenu hao. Mti ule ni babu. Una mifupa mpaka wanasema hivi, mti tawi moja likizeeka, likianza kuonyesha ishara za kukatika, mtu anakufa sekunde yeyote. Likishuka chini tu nta, likigusa ardhi, msiba sekunde ile ile. Ndivyo alivyo na bibi pia. Nikamwambia nani huyu? Viki. Viki hujaolewa mpaka sasa hivi, muda unaenda. Kumbe unajua sababu ya kwa nini uolewe? Maana yule jamaa amekula mno. Yule babu. Unaweza kumuua babu kwa sababu Kristo ndani yako ni tumaini la utukufu. Mimi brothers, mimi ninaua mti. Ya, mimi naua mchungaji, nachukua mistari yote ambayo naifahamu kwenye Biblia. Tena kuombea kwenye mti juu. Mimi naua mti. Mimi naua mti. Mimi ninaenda kujaribisha kufa pale ili nione kama Yesu alikufa au hakufa msalabani. Tena kujaribisha kufa pale kwenye ule mti. Mimi nakwambia nashuka na tawi moja. Robo bobo ra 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 ra. Na testi. Tawi po. Niko sawa, naenda la pili. Ramakota pakata ya pa, naambia kuisha, nakwambia nakuua. Unakufa. Tuone kama nani mwenye nguvu. Mungu anataka watu crazy. Angalia majitu kama yale anatoa sadaka. Hao wapigi. Ila Pastor Ibra na kasuti cha shilingi 90,000 anapiga. You are terrible. I tell you. Hivi mimi nawapiga. Mimi hata nyinyi kufikiria ili koti la 90,000 mimi niwapiga ninyi. Kuna makoti ya milioni 5. Hiki nimekupiga. Nivue ndani muone maajabu yake. Ndio nawapiga mimi. Wakiwa wafikiri si kwa nini yani? People they do a lot kule kwenye madhabahu za giza. Wanakutoa mpaka na wewe ambaye unafanya kazi kwa hiyo boss. Na utakuta uko mbioni. Tushtuke. Bora ungejua kanuni za kiagano ungejamsha mwenyewe. Sisi tukisema utoaji, nasema angalia. Wameshaweka na dhabihu pale kanisani. Hakuna mtambikaji anaenda kwenye matambiko mikono mitupu. Mtafute. Atafukuzwa na mizimu na fimbo tena. Hakuna mtambikaji. Mnipe majibu watu ambao mliokoka kutoka huko. Umewahi kuona mtambikaji anaenda mikono mitupu? Eh? Nikija na andiko ya kwamba usije kwa nyumba ya Bwana mikono mitupu, naambia oh na wanapotosha maandiko. Okay, nendeni kwa mizimu. Itawafundisha vizuri. Unachapwa. Umejua kufanyaje hapa? Damu iko wapi? Nimesahau nyumbani. Utakuwa na fimbo za kutosha. Hakuna mchawi anayetaka kuongezewa viwango rohoni bila sadaka. Na hao wamekopi kutoka kwetu. Ona, anatumia mifano ya wachawi. Okay, subiri wakuloge.
It's very simple. Ninawafahamu washirika wangu ambao ni watoaji vizuri na ambao wanafahamu neno la Mungu vizuri. They are very vigilant. They are very strong. Shetani hachezi kwenye familia zao. Nawafahamu vizuri. Na nawafahamu watu wanaotoa vizuri. You can't play with them. Nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi. I am their God. Kwa njia ya dhabihu. Lakini naonyesha mshirika ambaye mkeche kwa mbali, takufa mimi na familia yangu. They die. Hakuna mwabudu mizimu anaenda makaburini bila sadaka. Hakuna. Hakuna mwabudu mizimu anaenda hivi hivi. Hakuna. Eti. Njoo baba Angel, njoo hapa. Wasaidia watu. Sababu sisi tunawadanganya. Njoo simama hapa kidogo. Wewe unapenda viatu vikubwa sana baba Angel. Ukinikanyaga.
Bwana asifiwe.
Mwisho wewe ulikuwa unatoa sadaka kila baada ya muda gani?
Kila baada ya mwezi mmoja.
Kila baada ya mwezi mmoja. Waeleze.
Kabla kwanza mambo yalikoanza, mimi nimewahi kutoa ng'ombe 7 kwa wakati mmoja.
Aliwahi kutoa ng'ombe 7 kwa wakati mmoja. Mambo yalipokuwa yanaanza.
Hapo ni mambo
Yesu alimfungua kutoka kwenye uchawi. Aha.
Hapo ni mambo yalipokuwa yakianza.
Huo ni mwanzo. Sisi tumekuomba nini? Tumekuomba nini mtu wa Mungu? Usinikasirikie, nimeweza sisi wakati nahamia kwenye kanisa tulikuomba nini? Niulize swali, ingelikuwa nimeweka hiyo demand hapo mlangoni. Ukitaka kuwa mshirika wa kanisa hili ng'ombe wangapi? Ningekuwa na washirika wangapi mle ndani? Hata mmoja, hata mke wangu mwenyewe asingehudhuria kwenye ile kanisa. Okay, fine. Shortcut. Yeah, short. Alafu ya kila mwezi naweza kuelezea. Alikuwa anahakikisha analala na binti ambaye ni bikira. Alafu anapata ujauzito. Akishapata ujauzito, kuna sayansi alinionyesha hapa. Anaweka earphone, anaongea na hiyo mimba, inatoka. Ikishatoka ile damu ikimwagika hivi ndio sadaka yake imetoa. Ndio maana mimi namkubali sana Mama Angel. Hatari mno. Mama Angel aliomba tatu zake kavu zile, chungu kapasuka cha jamaa. Pu. Chawi kaishia hapo. Kuna wanawake huko kanisani hapo waogopeni. Hawaongei ila wanajua namna. Hawana hata simu za watumishi wa Mungu wengi, ila wanajua namna. Imagine Mama Angel alikuwa anakaa na madhabahu ya giza imejaa hivi. Ule mfuko tuliochoma hapa. Ila Mama Angel, hey, tatu kavu. Huyu msimoni, simama katibu wa wanawake. Ndio maana nilikufanya kuwa katibu. Mimi sitaki watu wachovu wachovu hapa. Yaani huwezi kuwa mshirika wa kanisa hili, kiongozi wa kanisa hili afu na logo. Takuwa bure. Logo. Huyu mimi namkubali. Aliomba jamaa akiweka earphone hivi asikie. Jamaa akashangaa siku ameamka chungu kimepasuka. Po, akasema mambo yameshaharibika. Akakimbia kuja kuokoka. Yes, Mama Angel yuko hapa. Mkimya mkimya ongei. Kama Mama Angel. Tuliwandi kidogo. Toka kwenye sadaka, amen. Kwa hiyo tuna Wakristo wanaoenda kanisani mbele za Mungu wao bila sadaka kwa sababu wanajua Mungu wao ni wa rehema. Hem, sema ni kwa neema tu. Na ndio maana tunakosa matokeo na Mungu. Hatupi matokeo kwa sababu ya mazoea. Tuko na mazoea. Sisi tunasafa na mazoea. Sadaka nitatoa ile ambayo itakuwepo siku hiyo. Nimeacha mambo ya utoto miaka mingi iliyopita. Itakuwepo siku hiyo. Natoa. Itakayokuwepo siku hiyo. Kizazi hiki alisema Baba Bishop Gwajima kinataka wachungaji korofi, wachungaji wabaya ambao sio mayai. Bwana akae nanyi. Na nani? Na nani? Na nani? Wapenda katika Bwana, sijakwaza lakini upande sijakwaza lakini sijakukwaza. Nani amekuita hapa? Aliyekuleta hapa ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo mwacha aongee na wewe kwa sababu alikuleta mwenyewe. Unajua inachukua gharama kiasi gani mtu kuja hapa kanisani? Unafikiri ni mimi? Oh. Mtu atoke nyumbani asafiri kutoka huko aliko aje hapa, inamtaka Roho wa Mungu kuhusika na kile kitu. Mwacha aongee nao. Yeye ndo amewaleta. Mwacha aongee nawe. Na Yesu atabaki kuwa ni Bwana.
Ndivyo ambavyo najenga ushirika na Mungu kupitia namna fulani ya utoaji wa sadaka. Nyinyi mnasemaga kwamba chochote ni sadaka tu. Haya, Daudi akaenda kwenye kiwanja cha Arauna. Akamwambia Arauna, angalia, nipe gharama nzima ya hiki kiwanja ili nipate kufanya madhabahu hapa nimtolee Mungu dhabihu. Malaika alikuwa amesimama pale kwenye kiwanja cha Arauna. Na alisimama pale, alikuwa anataka kuendelea kuleta uharibifu kwenye nchi. Akazuiliwa kidogo, ila alisimamia pale. Akaambia, oh no, come on mfalme. Unataka kitu gani? Mimi yani wewe nikutoze hela kabisa. Iwe mbali, chukua tu. Afisa tuchukua, akampa kiwanja, akampa na ng'ombe, akampa na vifaa, wewe fanya tu. Daudi akasema mimi sio mtoto mdogo. Akasema nipe bei ya kila kitu afu natoa mwenyewe fedha cash. Kama ilivyo. Alafu akasema statement, siwezi kumtolea sadaka ambayo sijaigharamikia, yani ambayo haijanigharimu. Sikiliza, umefika level ya kumtolea Mungu sadaka inayokugharimu. Daudi anasema kwamba lazima nimtolee Mungu sadaka inayonigharimu. Unajua niwaambie ni kitu. Nikimaliza kuhubiri hivi, nikaenda kujisikia kule chumbani, waga nawaonea huruma. Hivi mhubiri ndo alikuwa anaongea hivi na washirika wangu. Mimi wewe nikimaliza kuhubiria hivi, nikirudi chumbani, nikaanza kujisikia sema, huyu mhubiri bwana alikuwa anaongea kwa ukali sana na washirika wangu. Najitoaga kidogo, alafu namuona huyo mhubiri aliyekuwa anafundisha, huyo mwalimu wa neno la Mungu alikuwa anafundisha. Huyo mwalimu kumbe alikuwa anazungumza, bwana alikuwa anazungumza nao kwa ukali sana. Naanza kuonea huruma. Yaani uchungaji wangu unafanya kazi vizuri nikirudi nyumbani. Ila nikifikaga hapa, usi unaishiaga wapi? Nyinyi mnafahamu wachungaji tulikuwa tunafahamu sisi miaka ya nyuma. Ubarikiwe, karibu sana, kaa hapa. Yaani wachungaji mimi mpaka nilikuwa nawapenda bure tu. Walikuwa na upendo mwingi yani. Na hata akiwa anahubiri amevaa kanzu, amejifunga robe, amesimama tu hapa. Wapendwa katika Bwana, nisiwapotezee muda wenu. Lakini haya nafikiri ni ya muhimu jamani. So nikienda kujiangalia nikijifanisha na wachungaji halisi waliotumwa na Mungu. Ila huyu mhubiri ni mkorofi. Ila katika ukorofi huo huo Mungu anaandika matajiri hapa. Mungu anaandika watu wakuu mahali hapa. Mungu anaandika watu watakaotikisa dunia hii. Sema amen kwa ujasiri. Hatusiti. Hatuangalii kushoto. Tunaangalia mbele tu. Aya. Kumbukumbu sura 16 mstari wa 16 na ule mstari wa 17. Mara tatu kwa mwaka na watoe wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua, katika sikukuu za mikate isiyotiwa chachu na katika sikukuu za majuma na katika sikukuu za vibanda, wala wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Listen to this. Wasitokee mbele za Bwana mikono mitupu. Haya, tatu. Kwa nini tutoe sadaka? Tatu. Nguvu ya kila madhabahu inaamuliwa na sadaka. Nguvu ya kila madhabahu inaamuliwa na sadaka. Andika hiyo kwa makini kabisa. Nguvu ya kila madhabahu inaamuliwa na sadaka. Madhabahu yoyote inazaa nguvu kulingana na viwango na ubora wa sadaka inayopokea kila wakati. Tarudia. Nguvu ya kila madhabahu inaamuliwa na sadaka. Alafu madhabahu yeyote inazaa nguvu kulingana na viwango na ubora wa sadaka inayopokea kila siku, kila wakati. Naomba nirudie, nguvu ya kila madhabahu inaamuliwa na sadaka. Umeandika mpaka hapo? Madhabahu yeyote inazaa nguvu kulingana na viwango na ubora wa sadaka inayopokea kila wakati. Yes. Nguvu ya madhabahu inaenda sambamba na sadaka inayopokea. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliye safi na katika kila ndege aliye safi, akavitoa sadaka za kuteketezwa juu ya madhabahu. Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitailaani nchi tena baada hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada hayo kila kilicho hai Kama nilivyofanya. Mstari wa 22, muda nchi idumupo, majira ya kupanda na mavuno, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. Nuhu akamjengea Bwana madhabahu, alafu akatoa katika kila mnyama, that was a sacrifice. Akatoa dhabihu pale. Na baada ya kutoa dhabihu pale, madhabahu aliyojenga Nuhu ikaongea. Iliongea nini? Majira yakarudi. Iliongea nini? Majira ya kupanda na kuvuna yakarudi. Manake majira ya nchi yaliletwa na sadaka ya Nuhu. Majira ya nchi toka milenia nafikiri ile ya kwanza, sasa hivi inaelekea almost milenia 7. Kile ambacho alikifanya Nuhu, kile ambacho kiliongea kwenye madhabahu ya Nuhu mpaka leo kinafanya kazi. Majira ya kupanda si hapo. Si kuna masika na kiangazi leo. Si kuna wakati wa hari na wakati wa nani? Wa masika. Okay. Si kuna wakati wa kupanda na kuvuna jamani. Mnipo ushirikiano kanisa. Ndivyo ilivyo. Manake sadaka aliyoitoa Nuhu iliongea mpaka leo inazungumza. Alijenga madhabahu alafu akamtolea Bwana dhabihu pale. So madhabahu yako itaongea kulingana na aina ya sadaka inayopokea. Sitaki niendelee kuelezea sana. Madhabahu kwa dhana ya Agano Jipya ni eneo letu la mahusiano. Mahusiano yanayomfanya Mungu ajifunue na nguvu zake. Nataka kuandika hiyo point. Madhabahu kwa dhana ya Agano Jipya ni eneo letu la mahusiano. Eneo letu la agano kwa kifupi. Mahusiano yanayomfanya Mungu ajifunue na nguvu zake. Mahusiano yanayomfanya Mungu ajifunue na nguvu zake. Madhabahu kwa dhana ya Agano Jipya ni eneo letu la mahusiano. Mahusiano yanayomfanya Mungu ajifunue na nguvu zake. Haya mambo ya muhimu sana. Jambo la nne, tumesema madhabahu ni nguvu ya kila madhabahu inaamuliwa na sadaka. Utoaji ni wa muhimu sana. Hiyo ndio sababu kwa nini tutoe. Ni kwa sababu nguvu ya kila madhabahu inaamuliwa na sadaka. Utakuta mtu amepewa nafasi ya udaktari mkuu, kila mwisho wa mwezi ile siku tatu haonekani. Kuna mahali ameenda. Mwaka 2019 kuna mwalimu mmoja nilimwombea hapa. Nikamwombea nikamwambia kwa jina la Yesu Kristo na kutuma ukachukue kadi yako ya benki, kwa sababu alipeleka kwa vile vitaasisi ambavyo vinachukuaga kadi za benki alafu ndio zinakupa hela. Yaani wao ndio wanatoa hela wenyewe benki. Nikamwambia ukaichukue. Alipotoka tu hapa, kwa sababu nimemwambia kwa hiyo mamlaka, akalichukua hilo neno kama lilivyo. Akampigia simu yule ambaye alimkopesha. Akampiga simu akamwambia nahitaji kuchukua kadi yangu. Akamwambia nimesafiri. Waambie watu ofisini kwako nikachukue kadi. Akamwambia samahani, niko nazo huku Tabora. Sikumwachia mtu. Tarudi nazo. Akanifuata nikamwambia hivi, sio yuko nazo Tabora. Ameenda kuzitengeneza Tabora. Kwa zile kadi za benki ambazo wanamiliki wale kwa watu vikundi vinani vile vitaasisi vya mikopo vile, uzichukua zile kadi zote na kwenda kuzipika kwenye madhabahu moja ya giza. Wakatoa sadaka zao pale. Yaani hujamaliza mkopo hivi umechukua wa pili. Hujamaliza hivi umechukua watatu. Kwa sababu madhabahu zao zinaongea kwa ulimwengu wa roho. Ila mtu mwenye agano na Mungu kabla hajaingia, Mungu ameshamtumia mjumbe. Usifanye wala usiingie, usifanye kwa kitu. Kabla hajaanza usifanye kwa kitu. Leave that. Aya, twende kwenye sababu ya nne. Sababu ya nne ni kipimo cha upendo wako kwa Mungu. Ni kipimo cha upendo wako kwa Mungu na ukomavu wako wa kiroho. Kwa nini tutoe? Ni kwa sababu utoaji ni kipimo cha upendo wako kwa Mungu na ukomavu wako wa kiroho. Utoaji ni kipimo cha upendo wako kwa Mungu na ukomavu wako wa kiroho. Utoaji ni kipimo cha upendo wako kwa Mungu na ukomavu wako wa kiroho. Kipimo cha juu cha upendo wako kwa Mungu au watu wa Mungu ni utoaji. Alafu mtoaji yeyote wa kweli ni mtu mwenye upendo wa kweli. Mtu yeyote mwenye upendo wa kweli ni mtoaji. Mtoaji yote wa kweli ni mtu aliyekomaa kiroho. Mambo unapaswa kuzingatia sana. Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo anayependa kweli Kutoa kweli. Hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo na saburi yenu iliyo ya tumaini lililo katika Bwana wetu Yesu Kristo. Wathesalonike wa kwanza sura ya 3, sura ya kwanza mstari wa 3, sorry. Wathesalonike wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 3. Wala hatuachi kuikumbuka kazi yenu ya imani na taabu yenu ya upendo. Haya maneno taabu yenu ya upendo yametafsiriwa kwenye tafsiri ya Amplified nafikiri. Your service motivated by love that was given. Makanisa matatu ya Makedonia yalikuwa ni Thesalonike, Beroya na Filipi. Wao walikuwa na, yani kwao, angalia, wamesema service motivated by love. Service motivated by love. Kwa hiyo walikuwa wanafanya ibada ya utoaji kutokea kwenye msukumo wa upendo wao kwa Mungu na kwa kazi ya Mungu. That was love speaking. Ni upendo ulikuwa unaongea. Mtu yeyote ambaye anampenda Mungu kweli kweli ni mtoaji mzuri. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 5 hadi mstari wa 9. Sitasoma mistari yote lakini. Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 5 hadi mstari wa 9. Kwa sababu ya ushiriki wenu katika kuieneza Injili tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliamini ndio hili ya kwamba yeye aliyeanzisha kazi njema mioyoni mwenu. Angalia, anasemea hapo kwa mstari wa 5 ushiriki wenu katika kuieneza Injili. Kwa sababu ya ushiriki wenu katika kueneza Injili. Hiyo ushiriki wenu katika kueneza Injili tunafikiana kwamba ulikuwa ni utoaji wa sadaka ya Injili. Si ni sawa? Haya. Tangu siku ile ya kwanza hata leo hivi. Nami niliamini ndio hili, yeye aliyeanzisha kazi njema. Kazi njema mioyoni mwenu. Kazi gani hiyo? Kazi njema ya utoaji. Walikuwa wanatoa sadaka ya Injili. Ataimaliza hata siku ya Kristo. Mstari wa 7. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu nyote, kwa sababu ninyi mmo mioyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuithibitisha, ninyi nyote mmeshirikiana nami neema hii. Mstari wa 8, maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyoonea shauku ninyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. 9, na hii ndio dua yangu, kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana. Kupitia nini? Kupitia utoaji. Amesema juu katika hekima na ufahamu wote. Amesema very clear. So, nionyeshe mtu ambaye amekuwa kiroho vizuri, nitakuonyesha mtoaji mzuri. Ishara kwamba unampenda Mungu. Ninaona unawapenda watu wa Mungu kwa kutoa, kuwategemeza katika mahitaji yao, kuwasaidia wale ambao wanahitaji kusaidiwa. Na naona pia unajitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Ndivyo walivyofanya makanisa ya Makedonia. Tusome kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5. After soma kwa pamoja, nitakuwa namalizia. Wakorintho wa pili sura ya 8 mstari wa kwanza nimesema. Fungueni Biblia tusome kwa sauti moja. Nimesema tusome wote alafu nitakuwa namalizia baadhi ya vitu hapo. Taarifu kwa habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia. The grace of God is manifold, many-sided. Neema inayosema hapo ni neema ya utoaji. Tunafikiana hivyo? Haya, mstari wa pili kwa sauti kubwa Biblia inasemaje? Maana walipokuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao uliokuwa mwingi uliwaongezea utajiri wa ukarimu wao. Ukarimu unaosema hapo tunafikiana kwamba ni utoaji. Ni sawa? Niwaulize swali moja rahisi. Walikuwa na changamoto hawakuwa na changamoto? Mazingira yao yalikuwaje? Walikuwa ni matajiri wakubwa eh? Walikuwa na umaskini mwingi. Lakini changamoto zao, tunaniambiaga kwamba na changamoto mara hii siwezi kutoa zaka, na changamoto mara hii ile hela niliyoahidi ile ya ununuzi wa eneo mtanisamee mwezi huu, na changamoto nyingi za kifamilia siwezi kutoa. Tusome hapo mstari wa pili tena kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Dhiki ngapi? Yamkini wanayo moja. Dhiki ngapi? Nyingi. Alafu endelea kusoma baada ya mkato, wingi wa furaha yao. Wingi wa nini? Walikuwa wanatoa kwa namna gani? Kwa furaha. Katikati ya dhiki nyingi walitoa kwa furaha. Think about this guys. Fikiria kwa habari yao ndugu. Katikati ya dhiki nyingi walitoa kwa furaha. Haya. Ehe, na nini hapo kwa sauti? Na umaskini wao uliokuwa mwingi, umaskini mwingi, mwingi, mwingi Uliwaongezea ukarimu wao. Yaani umaskini ndio unafanya kazi ya kuongezea neema ya utoaji. Mstari wa 3 kwa sauti moja Biblia inasemaje? Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao, kwa hiari yao wenyewe. Kwa nini? Kwa hiari yao wenyewe walifanyaje? Walitoa vitu vyao. Maana nawashuhudia kwamba kwa uwezo wao, maana iko ndani yako kutoa shilingi 100,000 kwa uwezo wao. Iko ndani yako kutoa shilingi 50,000 kwa uwezo wao. Alafu hawakuishia pale, na zaidi ya uwezo wao walitoa. Zaidi ya uwezo wao walitoa. Kwa maana yake mtu anaweza kutoa shilingi 100,000 lakini anatoa 500,000, hiyo ni zaidi ya uwezo wake. Anakuwa anatoa shilingi lakini anatoa 200,000, hiyo ni zaidi ya uwezo wake. Walifanya kanisa la Makedonia. Mstari wa 4. Nataka tusome kipengele hiko. Kwa hiari yao wenyewe, hawakufundishwa, hawakusisitizwa, ila kwa hiari yao wenyewe walivitoa vitu. Mstari wa 4 kwa sauti kubwa, Biblia inasemaje? Wakituomba sana pamoja na kutusii kwa habari ya neema hii. Neema hiyo ni neema namna gani? Ya utoaji. Endelea kusoma hapo, Biblia inasemaje? Na shirika hili la kuwahudumia watakatifu. Kwa hiyo walikuwa wanadhamini safari za injili za Mtume Paulo, alafu walikuwa wanaandaa sadaka maalum za kupeleka kwa wahitaji Yerusalemu. Very serious guys. Watu wenye umaskini mwingi wanawadhamini watu walioko Yerusalemu, tena kimahitaji. Mstari wa 5 tusome kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Tena walitenda hivi si kama tulivyotumaini tu, bali kwanza walijitoa nafsi zao kwa Bwana. That is a condition. Walijitoa nafsi zao kwanza kwa Bwana. Mtu yote ambaye hajajitoa nafsi yake kwa Bwana hawezi kutoa. Lazima ajitoe nafsi yake kwa Bwana. It's a condition. Walijitoa. Hao watu walikuwa na akili very smart. Walijitoa kwanza nafsi zao kwa Bwana. Alafu na kwetu pia. Angalia, nisikizeni kwa makini. Hii ni jambo la kibibilia. Lazima ujifunze kuitoa nafsi yako kwa Bwana, alafu na kwangu na kwetu pia. Na kwetu ambaye ni watumishi wa Mungu ambaye tunakutumikia hapa. It's biblical. It's biblical. Unajua nini maana ya kujitoa nafsi yako kwangu? Kwa mfano, ni pale tunaposema kwamba I say guys, tufanye kitu hiki na hiki na hiki. You do it. Unajitoa kwa ajili ya Bwana, unajitoa kwa ajili yangu. Very simple. Nini maana ya kujitoa nafsi yako kwa mtumishi wa Mungu? Akisema kwamba guys, tutakuwa na mfungo maalum siku ya kesho, you leave everything there. Unakaa pale na kuomba. Kwani watu wengi hawatoi sadaka na hawatoi vizuri? Kwa sababu hawajatoa nafsi zao. Wametoa kwa Mungu lakini hawajatoa kwa watumishi wa Mungu. Ndio maana watumishi wa Mungu wakisema tunapaswa kufanya hiki na hiki, they don't hear. Hawasikii. Jifunze kujitoa. Hawezi kuwa mtumwa kufanya hivyo. Wale watu nje wanakuambia hivi, unajitoa kwa watu, unatumikia watu, unawaabudu, kwani hakuna Mungu? Nenda kawatafute Wakristo ambao baba yao kiroho ni Roho Mtakatifu. Nenda kawatafute Wakristo ambao baba yao kiroho ni Yesu. Takuonyesha Wakristo ambao wamekanyagwa na shetani haswa, ni kwa sababu ya ukosefu wa adabu. Yeye mwenyewe alitoa wengine kuwa unamdharau aliyetolewa na Yesu, alafu unajifanya na mheshimu Yesu. Jaribu, ukitaka kufanya majaribio magumu, mdharau mke wangu, alafu njoo nichekelee mimi. That is deadly mistake. Deadly mistake. Ukitaka kukosa vigezo vya kuwa mshiriki wa kanisa hili, mrukeruke mke wangu kwa kumwambia maneno ambayo unahisi ya kwamba yako ndani ya uwezo wako, ukamuinsult, ukamsemea vitu vya kipumbavu. La, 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 umekosea kabisa. Kimgusa umegusa moyo wangu. Vivyo hivyo na Yesu pia. Unapogusa aliyewatuma, umegusa moyo wake. Alisemaje? Atakayewatendea mabaya mmoja wa wadogo hawa amenigusa mimi. Paulo alikuwa anawapiga kanisa, anawaudhi kanisa, alafu Yesu alipomteka akamwambia hivi, ni ngumu sana wewe kupiga teke mchoko. Uwezi. Uwezi Paulo. Kwa nini mimi nikisema kwamba napaswa kufanya jambo fulani unasema wamezidi? Maana yake hujatoa nafsi yako kwangu. Ndio maana unaweza kusema wamezidi. Kwa nini nikisema jambo naenda kuongea na mke wako? Yaani pale hakuna hata utaratibu mzuri, mko na mke wako ndani. Mnaniongelea mimi eti sina utaratibu mzuri. Hongereni.
Mmefikia pazuri sana. Nikisema kitu madhabahuni, unaenda kana mke wako anambia, unajua bwana hawa. No, these guys walijitoa nafsi zao kwa Bwana. Alafu na kwa kina Paulo walikuwa hawana maneno. Walikuwa hawana maneno. Amen. Alafu bila sema hivi na kwetu pia, na kwa mapenzi ya Mungu. Men of protocol. Makedonia ni watu smart sana. Wanaanza kujitoa nafsi zao kwa Bwana. Moja, Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Wanajitoa nafsi zao kwa mitume. Hao ndio viongozi wao ambao wanawaona mwilini hivi. Ndio ambao wanawasaidia mwilini. Okay, kama baba yako wa kiroho ni Roho Mtakatifu ni Yesu, kwa nini unataka nikuombee kanisani? Ungeambia Roho Mtakatifu niwekee mikono, ndio ungeona maajabu yake. Ungegundua kwamba anaheshimu sana protocol Roho Mtakatifu. Bwana Yesu amewatokea watu wengi sana na akawasaidia na akazungumza nao. Kwa nini asikutokee wewe? Si Bwana Mwokozi wa maisha yako, akutokee njiani. Huwezi kuvuka oda na itifaki ambazo zimewekwa na Roho Mtakatifu kupitia neno lake. Alafu baadaye walivyojitoa kwa Bwana, walivyojitoa kwa mitume, wakajitoa kwa mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu yepi hayo, kama mnaweza kunijibu vizuri? Yepi hayo mapenzi ya Mungu? Kutoa. Sisi wanazungumzia juu pale. Ni kile kile. Jamani, muelewe vizuri mzee sema kwamba amekunja hilo andiko, wala alikuwa anamaanisha hivyo. Labda mnisupport, ni sawa eh? Haya, hata hivyo tukamwonya Tito kuwatimilizia neema hii kwenu kama vile ilivyotuongea kuianzisha. Tuende kwenye sura 9 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Kwa habari ya kuwahudumia watakatifu sina haja ya kuandikia. Anawaambia kwa maana yake ameshawaandikia sana. Wakorinto bwana. Wakorinto bwana alikuwa ni watu wa kuahidi. Tamtolea Bwana milioni 2. Na Wakorinto akamwambia hivi, jamani waangalieni Makedonia na nyinyi pia basi mtimize kule kwa ahadi kwenu. Ukienda ukisoma sura 8. Anambia kwa habari maana yake sina haja, nimewaandikia sana. Maana najua tayari wenu. Yaani siku zote mko tayari na wakamtoi. Korinto bwana. Nao jisifia kwa ajili yenu kwa Makedonia. Utayari watu wa Makedonia, watu wa Korinto. Paulo akienda kwa Makedonia anambia, yaani hakuna watu wako tayari kama Korinto.
Kwa utayari.
Oh. Akaenda kwa Korinto, kwa Makedonia anambia, yaani hakuna kanisa la watu wenye utayari kama wa Korinto. My good God. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninaomba neema hii izidishwe juu yangu. Nena kwa lugha na kumshukuru Bwana. Come on kanisa. Nena kwa lugha na kumshukuru Bwana. Nataka nena na hivi vipengele hatua kwa hatua. Hatua kwa hatua ili kila mtu aelewe vizuri. Ila anapofanya asifanye kwa mwemko, asifanye kwa kulazimishwa, kama alivyoelewa. Kuanzia nyuma nisaidie kumshukuru Bwana. Nisaidie kumwambia Mungu, zidisha neema ndani yangu. Ufanye imara moyo wangu kwa neema ya utoaji. Inawezekana. Waebrania sura ya 13 mstari wa 9, ni vyema moyo ukafanye imara kwa neema. Come on. Ina sauti yako jiombee. Manda rabakosa rika bashande la angradiga sovrahila malakata la manda rabakosa rika la manda rabakosa. Mwambie Mungu, nitengeneze ndani, nijenge ndani, mold me, melt me, fix my heart. Landa rabakosa rika la mande kovra ila angradiga sovrahila. Mashali barande kota la barande kuzae. Jeremande kelebrende keverehila kataramande. Nisaidie kanisa kuomba. Kala mashere bande kovra hila. Baba, tunakushukuru kwa neema ya utoaji iko humu ndani. Nafanya kazi kuanzia watoto wadogo, teenagers, vijana wa kike na wa kiume, akina mama na akina baba. Rande kovra ila jandele brende kopara hila zuventa la briga dabayande la kajila hande kusavrande koparila.